Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki kitu ambacho leo mwanadada Esma ameamua kukifanya kwenye akaunti yake ya Instagram na watu wametiririka kwelikweli.
Anajibu watu.
So tumetoka kukuletea taarifa kwamba Esma ameweza kukiri kabisa kwamba huenda kuna uwezekano mkubwa wa Diamond kuweza kurudiana na Zari.
Na Zari the Boss Lady
Vile vile akasema kwamba Zari pia anakuja Bongo.
anakuja Bongo na watoto
Maana yake kwa wale ambao tunadhani kwamba anakuja peke yake,
akina Tifa
anakuja peke yake akina Tifa pamoja na Nilani, Esma wifi mtu anasema kwamba wanakuja wote pamoja na mama watoto.
wanakuja wote pamoja. Okay?
Lakini vile vile tumetoka kukuletea ila Tanasha kwamba Tanasha anampenda sana, anamkumbuka na miss na nini. Wifi ambaye anaonekana kumpenda sana amesema ni wifi ambaye alikuwa
Alikuwa anapendwa na kaka.
anampenda sana kaka yake. Huyu mwingine anasema kwamba una mawasiliano na Petitman? Akasema yes, tunawasiliana kama mzazi mwenzangu. Kwa sababu kwamba unajisikiaje Petitman watu wanavyomdharau kupitia wewe? Akasema wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi wanamdharau kupitia mimi?
Wanamdharau eti kupitia mimi.
Kwa sababu kwamba mbona siku hizi haumposti Nasibu Junior? Akasema jamani, na kamisi sina picha mpya.
Da, yule nani shabiki alisema kwamba hivi hamta mpaka Tanasha amue kwamba acha ni post nyingine.
Na hamtapata picha mpya mpaka Tanasha apende.
Kwa maana yake akienda kurudia ile picha ile ile, alafu mtoto akishabadilika, unaposti picha mwezi wa 7, alafu mtoto mwezi wa 11, maana yake ameshaongezeka. Ana umbo tofauti, kwa maana yake inatakiwa picha mpya. Tanasha anaweza akaiona hii hapa akawatumia picha.
Huyu mwingine anasema kwamba nothing but just sending you so much love from Uganda. Hapa Esma akaja akamwambia love you too. Kwa sababu kwamba kwa nini watu wanakuitaga kikojozi Esma wangu? Anasema kwamba mtu akitaka kukutukana hakuchagulii tusi.
Tusi.
Eti unasemaga bwana Esma anakojoga kitandani.
Esma anakujua kitandani. Ni nani ambaye alichunguza au la? Oh, bana, huenda hata ni ile za enzi za utoto labda alipokuwa hata mpaka unajua kuna wengine wanakojoa mpaka
Hasa nani alisema alitoa hizo taarifa?
marafiki, ukuta hata rafiki zake. So unajua kuna wengine mpaka anafika hadi form 4 bado anakojoa kitandani. Waga ni utatizo yani, huwa ni ugonjwa.
Ila yake ni ugonjwa.
Sasa unajikuta labda alikuwa nao mashoga zake wanaamua anakojoa kitandani mpaka sasa hivi. Mimi nimeachana naye tuko form 4 anakojoa kitandani. Kwa hiyo wengine ambao wanakuwa naamini mpaka asema atakuwa hivyo.
Amesema kwamba Esma nakupenda sana ila anataka kufahamu kwa nini umeamua kutoizungumzia ndoa yako. Akasema kwamba kwa sababu sioni kama ina mashiko.
Esma jamani, hatumuelewi.
Hatari.
Jibu moja hata hivi mume wake kama kweli wako wote, halafu anakutana na hizo captions za kwamba sioni kama ina mashiko mimi kuongelea. Yani haina maana yoyote kwa sababu haina upepo.
Kwa sasa kwamba msalimie sana Nasibu. Msalimie sana Nasibu. Anafanya kazi nzuri. May Allah bless him always. Hapa Esma akaja akamwambia kwamba asante sana inshallah. Kwa sasa kwamba can you tell your brother that I really love him so much? Hapa Esma akaja akamwambia kwamba I will. Au anasema kwamba unaishi wapi? Akaja akamwambia kwamba Sinza.
Mtaa gani?
Kwa sasa kwamba nakupenda sana Esma. Esma akaja akamwambia love you more. Kwa sasa kwamba do you believe in true love? Akasema yes, true love never die.
Kweli.
True love what?
True love never die.
Never die.
Kweli.
Kwa sasa kwamba you are so beautiful mashallah, maybe kwamba be blessed. Hapa naona Esma akaja akaanza kwanza akamwambia kwamba thank you my love. Huyu mwingine akaja akamwambia kwamba no question but nakupenda sana. Hapa Esma akaja akamwambia kwamba I love you more. Kuna saa kwamba mama Taraji nakupenda jamani, msalimie Taia. Akasema jamani love you more. Kwa sababu kwamba kwa nini umepunguza ukaribu na Queen Darleen? Akasema kwa sababu nao kila mtu ana majukumu. Hivi kweli haupo ukaribu kama zamani?
Sasa hivi sio kama zamani ya, kwa sababu labda kwa sababu kipindi kile alikuwa hajaolewa huyu Queen Darleen, afu na yeye pia alikuwa ana mume.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wote walikuwa hivi wapo tu wanaweza kutembea na kufanya kupiga story, lakini sasa hivi
Au kipindi kile ambapo Queen Darleen kaolewa huyu yeye ana mume walikuwa wameenda.
hana mume kidogo, karibu ulikuwa fresh.
Kwa sababu kwamba unajisikiaje wakina Tifa kuja da? Najisikia raha sana. Isitoshe baba yao aliwamizi sana.
Kweli. Kwa maana alikuwa anamuonea huruma kama familia, wewe na Diamond alikuwa analalamika, Nimekumbuka sana wanangu.
Walikuwa wanamuonea huruma. Analia.
Ni mama nimekumbuka wanangu. Dada nimekumbuka wanangu. Kwa maana yake walikuwa wanamuonea huruma. So, da kaka yetu kakumbuka watoto wake bana.
Sasa kwamba ni kweli kwamba wifi yako hana kwamba anarudi Tanzania? Akasema yes, anakuja na watoto.
Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady.
Wifi yake. Ambaye ndo huenda ndo huyo aliyekuwa anapendwa na kaka.
Wenda.
Huenda ndo huyo ndugu yangu.
Kwa kwamba I love you. Hamisa hapa Esma akaja akamwambia kwamba I love you too.
Esma
Kwa sasa kwamba nakupenda bebi yake. Oh, hapa naona akaja akamwambia oh, me too love. Kwa sasa kwamba is Zari coming? Akasema yes.
anakuja.
Kwa sasa kwamba nakupenda tu my sister. Esma akaja akasema love you more my darling. Kwa sasa kwamba kukupenda siache na kukumisi pia. Akasema oh jamani, miss you too my love. Kwa sasa kwamba siku hizi hunipendi. Esma akaja akamwambia kwamba nakupenda my love. Kuna mwingine anasema kwamba I love you. Esma akaja akamwambia I love you more. Kwa sasa kwamba mambo mimi nakupendaga. Esma akaja akasema kwamba na mimi pia nakupenda my love. Kwa sasa kwamba mi kukupenda tu dada Esma siachi. Kwa sasa kwamba hapa Esma akaja akamwambia kwamba oh I love you more. Kwa sasa kwamba are you excited that the Princess Tiffah and the Prince Milani finally visit Tanzania? Anasema kwamba sana
Sana. Nina furaha sana. Yaani ni familia nzima.
sana familia nzima.
Familia nzima wanafurahi kuja hao watoto kuingia Bongo.
Kuna huyu hapa mwingine anamwambia kwamba mwanangu amemuona Taraji, akasema huyu dada yangu, I love you Esma, kisses to Taraji na dada yake. Oh, akasema kwamba dada yake kweli, sijui ana maana gani. Kwa sasa kwamba mimi nakupenda tu. Hapa Esma akaja akamwambia kwamba na mie pia. Kuna huyo amesema kwamba sina swali, kwani kukupenda shingapi eti? Akasema kwamba oh baby love you more my love. Huyo ndo Esma anajibu. Kwa sasa kwamba hapa naona ndo ulikuwa mwisho wa maswali eh?
Yeah, ilikuwa mengi sana.
Alafu akaweka movie.
Akaanza kuweka movie zake, maseries.
Masilizi yake bwana, anaonekana anapenda sana masilizi.
Anapenda sana.
Kwa hiyo Esma anatuhakikishia kwamba Zari the Boss Lady ndo anatia bongo na huenda wakarudiana na Diamond.
Zari the Boss Lady anatia Bongo. Huenda wakarudiana kwa sababu wale ni wazazi afu wamezaa, huyu hapo yupo single. Yaani unajua kinachokuja kuonekana kwamba kina nguvu sana ambao watu wanaweza kurudiana. Diamond hana mtu mpaka sasa hivi. Zari pia anaonekana hana mtu, japokuwa yule nani yule Fediki na nani yule Nuama alionekana aliandika caption ndefu, watu wakasema kwamba ni mpenzi wake, lakini wengine wakasema kwamba hapana, ni washikaji, ni marafiki. Umeona? Kwa hiyo maana yake hii inaleta nguvu kwamba Zari anaweza akaja Bongo kashangaa wanarudiana kabisa tena, kwa sababu hamna kitu cha Diamond alishtukizwa, alipigwa teke, yani alipigwa ngumi ya mbavu, akawa Zari ameondoka.
Anatulia mazima.
Kwa maana yake Zari, Diamond ameondoka, Zari akiwa bado Diamond, Zari ameondoka, Zari Diamond akiwa bado anamhitaji. Kwamba yani kwa sababu ndio sasa kama leo kajirudisha yeye mwenyewe, alafu wakasema Diamond akabidi wayazungumze, akaita kina Babu Tale, Mkubwa Fella, Sallam SK, Mama Dangote Uncle Shamte, wakakaa mezani. Zari, kwa nini usirudi tu? Huyu kijana mlee watoto. Kwa hiyo inashindikana nini mama? Kwa hiyo hii kitu kinawezekana kabisa Zari akabadilisha maamuzi yake, au kusema kwamba hivi sasa hivi tu anasupport watoto si ni nini, akarudi kwa Mondi, maisha yakaendelea. Inawezekana yote hayo.
Kweli? Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.